Wuod Jesse ka Nyasaye nosewire kamano,
Wakati mwingine Daudi mwana wa Jese, wakati alishapakwa, akaweka Roho Mtakatifu ndani yake.
ma Jehova oketo roho mare kuome. Daudi ne en ng'ama wuotho to chich.
Daudi ni mtu alikuwa anatembea kitahadhari, anatembea akijichunguza.
Owuotho to ochich. To emomiyo sama ne Saulo ne dwa nege,
Ndiposa wakati Sauli alitaka kumuua, aligundua mapema
nofwenyo chon ni Saul ni oselokre wasika.
kwamba huyu Saulo amegeuka adui yangu, tena nisipojihadhari ataniua.
Kendo kok atang' to odhi nega. Nyasaye dwaro ng'ama tang'
Mungu anataka yule ambao anatahadhari, tena yule anagundua adui.
kendo ng'ama fwenyo nyaka wasigu mokedo godo. Ndiko wacho ni sama ne Daudi ofwenyo kamano,
Biblia inasema wakati Daudi aligundua,
to kata obedo ni en osiep gi wuod Daudi, gi wuod Saul,
hata kama alikuwa na rafiki na mwanawe Saulo, alitahadhari.
to nochich. Kendo nonyalo nyiso nyaka wuod Saul no
Angeambia huyo mtotoe Jonathan, angeambia Jonathan, jinsi ninaona baba yako anataka kuniua,
ni anto kaka aneno ni baba udwa nega. To wuode ni wuod osiepne no ne nyalo wacho ne
na rafiki yake angemwambia,
ni an baba wano ogena ga ahinya.
ananiambia baba yangu ananitumainia sana,
To gik motimo kata mana siri mage
hata siri zake anayotenda lazima aniambie.
to nyaka owachnaga. Ere kaka odwa negi to anto pok owachona?
Kwa nini anataka kukuua na mimi hajaniambia?
To roho mar Nyasaye mane ni kuom Daudi nosekete mochich.
Roho wa Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Daudi ilimfanya ajihadhari.
To owacho ni samoro mae to dhi ahinya.
Akasema hii pengine ni kitu ya ndani, ama angejua jinsi tumekuwa na rafiki na wewe, ndio kwa sababu hajakwambia ama vipi.
To kose dong' e ng'iyo mwang'iyo godo. Emomiyo ok owachoni wachni. Nikech an to awuon to roho mane iya
Lakini mimi mwenyewe Roho Mtakatifu ambayo iko ndani yangu imeniambia pale ni mbaya.
to osenyisa ni kacha rach. Agoni Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Wabiro somo Muma mar Samuel mar ariyo
Tutasoma katika Samueli wa pili ili tujifunze kidogo kulingana na nafasi ambayo tuko nayo.
mondo wapuonjre matin kaluwore gi thuolo ma wan go. Bang'e wabiro gone Nyasaye erokamano.
Baadaye tutamshukuru Mungu.
Muma mar Samuel mar ariyo
Samueli wa pili
to 22
mstari wa 22 hapo moja.
matindo achiel. Ng'ama oyudo kanyo nyalo somo.
Mwenye amepata hapo anaweza soma. Samueli wa pili 22.
Kendo Daudi nowuoyo ni Jehova gi weche mag wendni e ndalo ma Jehova norese ea e lwet jowasike duto kendo e lwet Saulo. Nowacho, Jehova en lwandana kendo rageng'na kendo jawarna, mana jawarna. Nyasaye ma lwandana, en ema anageni, en kuoda, tung' mar konyruokna, ohingana, kendo kama anyalo ringoe mar konyo ngimana.
So First Samuel 22,
Samueli wa kwanza
22.
22.
Nikech mano emomiyo Daudi nowuok oa kanyo, noringo nodhiyo e rogo mar bur maduong' mar Adulam. Kendo ka jowetene kod jood wuon duto nowinjo, ne gilor ire kuno. Bende ji duto machandore kod ji duto mabedo gi gowi kod ji duto ma chunygi lit nochokore ire, mit nodoko jatendgi. Ji mane ni kode dirom kata ji 40.
Weya weya kanyo.
Wachia hapo.
Muma nowacho ni ka Daudi nosechich kamano,
Biblia inasema wakati Daudi aligundua hivyo,
mane osefwenyo wasigu mane dwa tieke,
alipogundua adui ambaye alikuwa anataka kummaliza, moyo wake ilikata hukumu,
to chunye nong'ado ne bura, moneno ni mondo oring odhi mabor.
akaonelea akimbie aende mbali,
Mana kaka koro wan be wan ka.
jinsi nasi pia tuko hapa.
Ne ng'ato ofwenyo en owuon.
Mtu amegundua yeye mwenyewe.
Kendo an gadiera ni kata Jakwath ok ogone ng'ato simu.
Na nina uhakika hadi mchungaji hakupigia mtu simu.
Bende ka an samoro ne ok anyiso ng'ato ni ang' nabi.
Pengine sikuambia mtu yeyote kwamba nitakuja.
To an mawuon ang'e gima ogola.
Nami mimi mwenyewe najua kilichonitoa ikanileta hapa.
Mokela ka. Momiyo aloro dhooda gokinyi maweyo tijena.
Ndio maana nikafunga mlango yangu, nikaacha kazi zangu, nikaja mbele za Mungu.
Mabiro e kae. Muma wacho ni sama ne Daudi ofwenyo wachno,
Biblia inasema wakati Daudi aligundua,
to noringo modhi mabor rogo To sama ne owetene bende owinjo wechegi gi wuon-gi,
alikimbia akaenda mbali. Wakati ndugu zake walisikia na baba yao,
to Muma wacho ni gibe ne giluwe kuno.
Biblia inasema nao pia walimfuata kule.
Koro eka jomoko be nitie mane noluwe.
Kuna wengine waliomfuata pia.
Muma wacho ni nitie jok moko mane onge gi kwe.
Kuna watu hawakukuwa na amani.
Jok mane gi chandruoge mopogore opogore.
Wale watu walikuwa na shida tofauti.
Jomoko bende gope noromogi.
Wengine walikuwa na madeni.
Jomoko be ne onge konyruok kuonde mane gintiere.
Wengine hawako na usaidizi popote walipokuwa.
Mane ging'ado mondo giring bende gibende gidhiyo ir Daudi.
Wao pia wakakimbia wakaenda kwa Daudi.
To ndiko nowacho ni koro eka nodoko komanda mare.
Biblia inasema akawa komanda mkuu wao.
Mane ok oloso kambi mare mar lweny.
Akatengeneza kambi yake ya vita.
Agone Nyasaye erokamano gokinyi.
Ninashukuru Mungu asubuhi.
Adwa ni igoye pesen in iwuon e chunyi.
Nataka uchunguze moyo wako mwenyewe.
Kit kambi mane Daudi ne en godo.
Na ile kambi ambayo Daudi alikuwa nayo.
Gi jok mane obet godo piny e kambineno.
Na wale waliketi nao chini kwa kambi yao.
Ne gin jok mane onge gi mor.
Ni wale ambao watu hawakuwa na furaha.
Ne gin jok maonge gi kwe.
Hawakuwa na watu walikuwa kuna amani.
Ng'ato ka ng'ato kuomgi nong'eyo sidane.
Kila mmoja alijua shida yake.
Ng'ato ka ng'ato nong'eyo chandruok mane en godo.
Kila mtu alijua shida aliyokuwa nayo.
To mano emomiyo kane giromo kacha,
Ndio maana walipokutana pale hawakuwa na mchezo.
to ne gionge gi mila. Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
To emomiyo wach Nyasaye en ga wach moting'o ng'wono mang'eny.
Ndio maana neno la Mungu ni neno ambalo limebeba neema mingi.
Nikech sama waromo kae gokinyi ni, ng'ato ka ng'ato nigi wach.
Ndio maana tukikutana asubuhi, kila mtu ako na neno,
To ng'ato ka ng'ato nigi wach modwa ni owach ne Nyasaye.
ako na jambo la kumwambia mtu.
Nyasaye mochokowa ka kod okinyi.
Mungu ambaye amekutusanya asubuhi,
Muma wacho ni mipango ne to beyo gi ngimawa.
Biblia inasema mipango yake ni mazuri na maisha yetu.
To ne ng'ano mosefwenyo wasigu makedo gi ngimane,
Kwa yule amegundua adui anayopigana na maisha yake,
mosechich gi gima sando ngimane.
ambaye amejiadhari lakini inasumbua maisha yake.
Muma wacho ni jogo ne nitie jomoko mane onge gi kwe.
Biblia inasema kuna watu hawakuwa na amani, wengine madeni iliwachosha.
Jomoko bende gope noromo. Gokinyi sani, in kigo chien e ngimani,
Asubuhi ya leo unapotabasamu maisha yako, ni nini imesimama kwa maisha yako?
ang'o mosechung' e ngimani? Kose in nibiro nikech nosoli?
Ama ulikuja kwa sababu ulialikwa,
To samoro ibiro ni mondo ibi ineye aneya.
ama umekuja ili ukaone tu?
To kambi ma wantiere kawuono gokinyi,
Na kambi ambayo tuko naye asubuhi ya leo,
nitie jatelo mang'ongo ma en Nyasaye mangima.
kuna amri jeshi mkuu ambayo ni Mungu mzima.
En ong'iyo mana ng'ama osechich gi ngimane.
Anatazama yule ametahadhari na maisha yake, yule amegundua kile imekwama na yeye.
Ng'ama ofwenyo gimomoko kode. Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Ng'ama osefwenyo gima sande mamone kwe.
Yule ambaye amegundua kile inasumbua maisha yake, imemnyang'anya amani.
Mana kaka kinde moko, to Jeriko nofwenyo
Jinsi wakati mwingine watu wa Jeriko waligundua kilichowanyang'anya amani, ambayo ilifanya wasione amani, ingawa walikuwa mahali pazuri.
gima ne mayogi kwe. Mane miyo ok ginyal neno mor e chunygi. Kata obedo ni ne gin kama ber kamano. Sama ne gifwenyo ni ng'ama ne gin godo ni
Walipogundua mahali wako nayo ni mahali imebeba ukombozi,
en ng'ama oting'o resruok. En ng'ama nyalo kenyo konyruok ne ngimagi.
ni yule anaweza leta ukombozi kwa maisha yao.
To ne ok giling'.
Hawakunyamaza.
Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
In ang'o misefwenyo gokinyi?
Ni nini umegundua asubuhi ya leo?
Ang'o miseneno e ngimani?
Ni nini umeona kwa maisha yako?
Kata mana e dalani kucho.
Hata kwa boma lako kule.
Kuma mwasomo ni Daudi nofwenyo kende.
Biblia ambayo tumesoma inasema Daudi aligundua mwenyewe.
Moneno ni kabet abeta ka to ngima dhi lalna.
Aligundua nikiketi hapa maisha yangu itapotea.
Kendo adhi tho kata obira kama.
Nitakufa hata kama niko na upako.
Nitie wasigu mosepango koda mipango maricho.
Kuna adui ambaye amepanga naye mipango mabaya.
To ber mondo aring aa ka.
Ni vyema nitoroke nitoke hapa.
Adhi amany kama anyalo yude resruok.
Nitafute mahali pa kupata ukombozi.
Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
En e Nyasaye moketowa ka kod okinyi.
Ni Mungu ambaye ametuweka hapa na asubuhi.
Oting'o duto kuom duto.
Amebeba yote juu ya yote.
En gi duoko gokinyi mar ng'ato.
Hakuna jawabu ya maisha ya mtu.
To mana ng'ama osechich.
Ni kwa yule ambaye amegundua.
Adwa ni wasom Muma machielo. Wadhi piyo.
Tutasoma Biblia lingine.
Adwa ni wadhi piyo kawuono.
Nataka tuende kwa upesi.
Wadwa wasom Muma mar Second Kings
Tutasoma katika Wafalme wa Pili 2:19
2:19. Mondo wane ane wawegi.
ili tujitazame sisi wenyewe.
Kik ng'ato bed abeda ng'ama wuotho ka dhi.
Mtu asiwe mtu wa kutembea tu akienda.
Dipo nono kochayo wach mowuothogo.
Huenda amedharau neno ambaye anatembelea, na ni neno ambayo imebeba jawabu na jibu la mtu, ambao mtu akitembea na agundue kama ni mtu ambaye ana tahadhari.
Wach moting'o duoko mar ng'ato. Ma ng'ato kowuotho e nyime kofwenyo. Ka en ng'ato machich. Mano ng'ama ok nyal a nono.
Huyo ni mtu hawezi toka bure.
Nyasachwa ma jang'uono.
Mungu wetu wa neema, Biblia inasema upendo wake ni mkuu, anapenda kila mmoja, hachagui, hapagui huyu ni mtoto,
Muma wacho ni herane duong'. Ohero ji te. En ok oyier. Ok oyier ni ma nyathi. Kendo en ok ong'i kindani misetimo ahinya.
haangalii bidii ambayo umetenda sana, anatazama imani yako, anatazama moyo wako wa ndani na gharama unayotoa na kiwango cha tahadhari ambayo unachukua.
En ong'iyo yie mari. Kendo ong'iyo chunyi ma iye. Gi nengo migoyo. Gi kiwango mar chich ma in godo. Dine bed Daudi dine ok ochich.
Daudi angekuwa na tahadhari,
To galruok ne omake e kambi mar Saul.
angepatwa katika kambi ya Saul.
Ok ang'eyo ni nochalo nade gi ngimane.
Sijui maisha yake ingekuwa vipi, na safari ambayo angekuwa akitembea akijihadhari, alitahadhari na maadui.
To wuotho mane owuotho kochich nomiyo notang' kod wasigu. Sama Nyasaye nofwenyo ne wasigu,
Wakati Mungu alimgundulia adui, hakuzubaa, alitahadhari, alipiga hatua kwa maisha yake, akatafuta imani kubwa.
ne ok ogalore. Nochich. Nogo hatua e ngimane. Mane omanyo yie maduong'. Noyie dong' kar kende.
Alibaki kubaki mahali pake peke yake, akakimbia peke yake.
Mano oringo kende. Eka jomamoko be nofwenyo.
Ndio wengine pia wakagundua, wakakimbia wakaenda mahali palipokuwa.
To ne giringo ma gidhi ire kama nitie. Jok mane nigi chandruoge, mane nigi weche mane sandogi.
Wale walipokuwa na shida, waliokuwa na mambo ambayo inawasumbua,
Ng'ato ka ng'ato nofwenyo wach mane sande.
kila mmoja aligundua kilichokuwa inamtesa.
Muma wacho ni jomoko gope noromo.
Wengine madeni yaliwachosha.
Som kanyo jatich Nyasaye kiyudo.
Soma mtumishi wa Mungu.
Owacho, kendo jodalano noluwo ni Elisha, ne wasayi, kar dalani ober. Kaka ruodhwa oneno, to pi ok ber, kendo piny ok nyak. Nowacho, kelna agulu manyien, uketie kado. Mi gikelonego. Kendo nowuok modhiyo kar thidhiya mar pi. Nobolo kado e iye, kowacho, Jehova awacho kama, aseloso pigni to kata keth moro ok nochak oa e iye kendo. Kamano pigno osiko kolosore nyaka kawuono.
Weyaweya gi kanyo jatich Nyasaye.
Wachia hapo mtumishi wa Mungu.
Muma wacho ni to ka jo-Jeriko noneno jatich Nyasaye Elisha,
Biblia inasema Wajeriko walipoona mtumishi wa Mungu Elisha, wakamwendea, wakamwambia,
to ne gidhi ire, to ne giwachone. Kane gisefwenyo kendgi giwegi
baada ya kugundua hao wenyewe kilichokuwa kikiwatesa,
gima ne sandogi, to ne gidhi ir jatich Nyasaye,
walienda kwa mtumishi wa Mungu wakamwambia,
to giwachone ni jatich Nyasaye kata obedo ni city marwa ni ber kama,
akamwambia mtumishi wa Mungu, ingawa hii kijiji chetu ni kizuri sana,
obedo situated kendo ogere maber kama,
imekaa vizuri na imejengwa sawa,
oneno gi oko kober kabisa,
inaonekana kwa umbali ni kitu mzuri sana, lakini sisi ambao tuko ndani yake hakuna kizuri tunaona.
to wan joma ni iye onge ber mwaneno. Piwa mwan go e iye ka
Maji ambayo iko hapa ni maji mbaya,
en pi marach, onge gima nyalo wuok maber, onge gima minyalo nyuol maber.
hakuna kizuri, hakuna kitu kinazaliwa mzuri.
Muma wacho, Muma mar Kizungu wacho
Katika Kiingereza inasema
ni the water caused the death.
maji inaleta kifo.
The water caused death.
Maji inaleta kifo.
Na ilikuwa inasababisha mapooza.
Nemiyo ji bedo matuore.
Mapooza gin gik moko moniangre.
Yaani vitu ambayo hayana afya.
Ma kata kane ginyalo puro kama,
Hata kama wanapanda hivyo,
to gik moko ne ok nyal wuok maber.
hakuna mazao ingetoka mzuri, na ilikuwa inaleta kifo.
Kendo it caused a death. Tho ma mos mos.
Kifo ya pole pole.
Gik moko ne nyalo tho mos mos.
Vitu zingekufa pole pole.
Ne onge gima long'o mane nyalo wuok e iye kanyo.
Hakuna kizuri ambayo ingetoka pale.
Gin giwegi ema ne Mano.
Hao wenyewe ndio waligundua hiyo.
Kata obedo ni jatich Nyasaye Elisha ne ni kanyo,
Hata kama mtumishi wa Elisha alikuwa pale,
to nochuno mondo gin giwegi gifweny weche mane sandogi.
ili lazimu wao wenyewe wagundue shida ambayo inawatesa
Ma gine nyaka kama ne shida ne wuokie.
na wajue shida yao inatoka wapi.
Ma gifwenyo ni pi ma wan go ni ema rach.
Waligundua maji yao ndiyo mbaya, mchanga iko sawa,
Ni lowo to ber abera. To lowo to pi ema rach.
lakini maji ndiyo mbaya.
Kendo city wuon to ber abera.
Lakini jiji lenyewe liko sawa, jinsi limejengwa liko sawa, lakini maji ambayo iko pale ndiyo mbaya.
Kendo kaka ogere bende ober. To pi ma wan go ema rach. Agone Nyasaye erokamano gokinyi.
Ninashukuru Mungu asubuhi.
Mae ng'ato nyalo dok chien en owuon.
Inabidi mtu arudi nyuma.
In ming'eyo gima sando ngimani iwuon.
Wewe mwenyewe unajua kinachotesa maisha yako mwenyewe.
In ming'eyo gima omokoni e odi.
Wewe ndio unajua kimekwama kwako nyumbani.
In ming'eyo gima ok dhini kare e dalani.
Unaenda kitu unajua kitu na haiendi vizuri kwa boma lako.
Ng'ama kalo gi oko ok nyal ng'eyo.
Anayepita na nje hawezi jua.
Ng'ato nyalo neni gi oko mowach ni ng'ane dhi maber.
Mtu anaweza kuona na nje aone unaenda vizuri.
Ng'ato nyalo neni gi oko mowach ni ng'ane to dak maber.
Mtu anaweza kuona na nje aseme unaishi vizuri.
Ng'ato nyalo neno odi gi oko mowach ni od ng'ane to nogero maber.
Mtu anaweza ona nyumba yako kiumbali aseme ulijenga nyumba vizuri.
Ng'ato nyalo wacho ni ng'ane to nosomo noyiero course maber.
Mtu anaweza sema ulichagua kosi mzuri.
To in iwuon in mana e iye kanyo.
Wewe mwenyewe ambao uko hapo ndani,
Sama idong' kendi milorri kendi.
wakati umebaki peke yako ukajifungia, ni nini unaona imekwama?
En ang'o mineno komokoni? Ang'o mineno kok dhini maber?
Ni nini unaona haiendi vizuri?
Jatich Nyasaye kinde moko nopuonjowa.
Mtumishi wa Mungu siku moja alitufundisha kinachokutenda hiyo kitu ambayo inakutenda ni kitu inaishi moyoni mwako, ni kitu inaishi maishani mwako.
Gimineno ka timoreni no. Gimineno ka timoreni no. Mano gino modak ei chunyi. Mano gimodak e ngimani. Jatich Nyasaye kinde go ne wuotho ka ei chokruogego.
Wakati mwingine alikuwa anatembea katika mikutano,
To chieng' moro nopuonjo wachno ka wan season ka min weni.
alitufundisha hilo jambo tulipokuwa season kule.
Wachno nodong' koda nyaka kawuono.
Hilo jambo lilibaki nami hadi wa leo,
Kowacho ni kata kitedo alot pile e odi.
akisema hata ukipika mboga kila siku kwako, hiyo ni moyo yako.
Mano mana chunyi. Kata kiluokri gi sabun marach mar kawaida ni.
Hata kama unaongea sabuni ya kawaida,
Ni mano en gima oa e chunyi.
hiyo ni kitu inatoka ndani ya moyoni mwako.
Ema miyo iluokri gi kawaida ni.
Ndio maana unaoga na hiyo kawaida.
To sama ne Jeriko gi ofwenyo
Wakati wa watu wa Jeriko waligundua
ni gimomiyo ok gidhi maber en gima ne igi.
kitu ambayo inafanya waendelee vizuri ni kitu iko ndani yao,
To nochuno mondo gidhi ir jatich Nyasaye giwegi.
ili walazimu waende kwa mtumishi wa Mungu wenyewe.
Ma gidim nigi malong'o wach masandogi.
Walienda wakaeleza vizuri kinachowatesa.
Eka Muma wacho ni jatich Nyasaye nonyisogi.
Ndipo Biblia inasema mtumishi wa Mungu aliwaambia, leteni bakuli na chumvi.
Keluru bakuli gi chumbi. Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Wach Nyasaye ma wan e nyime
Neno la Mungu ambalo tuko mbele yake
en wach moting'o duoko mar ng'ato ka ng'ato.
ni neno ambayo imebeba jawabu la kila mmoja.
En e wach manyalo kelo ngima kama ngima onge.
Ni neno ambayo inaleta uzima pasipokuwa na uzima.
En wach moting'o duto kuom duto.
Ni neno ambayo imebeba yote juu ya yote.
Koro kata obedo ni city no ne ok dhi maber kamano.
Hata kama hiyo jiji halikuwa linaendelea vizuri hivyo,
Sama ne gifwenyo ma gitero wachno e nyim Nyasaye,
walipogundua wakapeleka hilo neno mbele za Mungu, Wajeriko walipata jibu.
to jo-Jeriko nowe gi duoko. Muma wacho ni pi nochango nyaka kawuono.
Biblia inasema maji ilipona hadi wa leo.
Pigno nobedo maber nyaka kawuono.
Hiyo maji ilikuwa mzuri hadi wa leo.
Ma gik ma e Jeriko gin gik mangima nyaka kawuono.
Vitu ambavyo inatoka Jeriko ni vitu mzuri hadi wa leo.
Kawuono wan e nyim Nyasachwa.
Leo tuko mbele za Mungu wetu, Mungu ambaye anaweza yote.
Nyasaye manyalo gik moko duto. Ne ng'ano mochwich e ngimane.
Kwa yule ambaye amejihadhari kwa maisha yake, ni mtu, kwa mtu ambaye amegundua adui anayepigana naye,
Ne ng'ano mosefwenyo kit wasigu mokedogo. Ne ng'ano mosefwenyo gima sande.
ni mtu ambaye amegundua kinachomtesa, kitu mtu ambaye amegundua kitu ambayo imekwama,
Ng'ama osefwenyo gima omokone. Gima osebedo ka negone maono mage.
kitu ambayo imekuwa ikiua maono yake,
Gima osebedo ka negone lekne.
kitu ambayo imekuwa ikiua ndoto zake, kitu ambayo imemkataza kukua,
Gima osetame dongo. Gima osebedo ka miyo othirno.
kitu ambayo imefanya akikuwa duni akui,
Gima osebedo ka kothirno e dalau.
kitu ambayo imefanya boma yao haiendi mbele.
Wan e nyim Nyasaye mangima.
Tuko mbele za Mungu yu hai, ambaye amebeba jawabu la kila mmoja.
Moting'o duoko mar ng'ato ka ng'ato. Nyasaye mok dew wang'.
Mungu ambaye hajalishwi na macho ya yoyote, Ambayo habagui.
Jehova mok Bagua. En ong'iyo chuny ma iye.
Anatazama moyo wa ndani, anatazama imani yako.
Ong'iyo mana yie ma in godo. En Nyasaye ma korie bade.
Ni Mungu ambaye akinyosha mkono
To ng'ato ok nyal dolo bade.
mtu hawezi kunja hiyo mkono.
Nyasaye ma jamuomore.
Ni Mungu ambaye anakuja sana, analeta njia pasipokuwa na njia.
En oketo yo kama yo onge. Ok odew kama nolorore matek.
Haijalishi mahali ilipo kufungwa na nguvu.
Nyasachwa no.
Huyo Mungu wetu hatukusanyi bure, ametuleta kwa kambi yake.
Ok ochokwa kayiem nono. Oketowa e kambine. Ka ng'ato ka ng'ato nigi wachne mopogore opogore.
Kama kila mtu ako na jambo lake tofauti,
To Ruoth en owuon Muma wacho
na mtu wa Biblia inasema anapeana mahitaji yetu kwa kulingana na mali yake.
ni o supply our needs according to his riches. Dwaro ni en nang'o gokinyi?
Mapenzi yako ni nini asubuhi?
En wach mane momokoni?
Ni jambo gani limekukwamia?
Ang'o misefwenyo mosebedo ka sandi?
Ni nini umegundua ambayo imekuwa ikikutesa?
Ang'o misefwenyo?
Ni nini umegundua?
Daudi nofwenyo kende.
Daudi aligundua peke yake, akaambia rafiki yake Jonathani, mimi ndio nimegundua kwamba nikizubaa hapa,
To onyiso osiepne ma Jonathan ni an ema asefwenyo ni kagalra agala ka puodho nyalo wuok kanyo.
kifo yangu itatoka hapa.
Omiyo aseng'ado gi chunya
Ndio maana nimekata kauli, nikimbie nitoke hapa.
ni mondo aring aa kanyo. Gin ang'o misefwenyo kod okinyi?
Ni nini umegundua asubuhi ya leo?
Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Samoro isegabedo kipango to ok dhi.
Pengine unapanga na haiendi, unakusanya pesa na haifanyiki.
Ichoko pesa to ok timre. Niya piny gin gi mipango magi.
Ulitoka chini ukiwa na mipango mazuri, au unatamani vitu ifanane hivi, na wakati unakumbuka kutenda jinsi unavyotaka, unaona kama haiendi na wewe unataka watoto wako pia waende, unatamani wafike kiwango kingine.
Ni dibed mari weche ni ochale kama. To sa asaya miparo ni mondo itim kaka idwaro. To iparo kok nyal timreni. Idwaro mana ni be nyithindi odhiyo. Idwaro mana mondo gichop e okang' moro. To kitemo tiyudo ka ok nyal.
Ukijaribu unapata haiendi.
Ang'o misefwenyo?
Ni nini umegundua ama ni nini umeona ambayo imekuwa ikiua maono yako?
Kata en ang'o miseneno? Mosebedo ka nego lekni. Wan e nyim Nyasaye.
Tuko mbele za Mungu.
Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Ng'at mane oneno ka lek mag Joseph ok odhi.
Yule aliyegundua kama ndoto ya Yusufu haiendi, akaona maono ya Yusufu haiendi, amechimbiwa shimo ili azikwe na maono yake yote.
Oneno ka lek mag Joseph ok odhi. Okunyne bur mondo oike kanyo gi leknego te. Owite mouse.
Akatupwa, akauzwa, akapatikana akiwa mjakazi katika kiongozi ya mfalme fulani.
Moyudre ka en mana misumba e od jatelo moro. Ogole kanyo.
Akutolewa pale, akapelekwa gerezani na maono yake yote.
Okete e jela gi leknego te. To Nyasachwa mane wan e nyime.
Na Mungu ambao tuko mbele zake ni Mungu mwaminifu, amebeba uhai, anaweza fanya kilichokufa kipate uhai, anaweza weka pumzi,
En Nyasaye ma jaadiera. Oting'o ngima. En onyalo miyo gima otho be doko mangima. En onyalo kudho muya. Manyalo kelo ngima e choke mosetuo.
anaweza leta uzima kwa ile mifupa mikavu, ni hata kama zimekauka na mioyo yote ikatoka, ukajaribu kweli, ukaweka X, haiwezekani.
Kata obedo ni gisetuo buru. Ma chuny ji oseaye. Mani itemo adier. Mibed iketo X no ok nyalre. Wan e nyim Nyasachwa.
Tuko mbele za Mungu, amebeba jibu la kila mmoja.
Oting'o dwoko mar ng'ato ka ng'ato. Kawuono ni ng'ano mochich.
Kwa yule atajihadhari, Mungu atamupa jawabu.
Jehova biro miye dwoko. En Nyasaye ma jaadiera.
Ni Mungu mwaminifu, hajawahi wacha wanayemtumainia.
Pok noweyo jogo mogeno kuome. Muma wacho ni jogo moyie kuome
Biblia inasema wanaamini kwake hawatajuta.
ok giywag ang'e. Nyasachwa no.
Huyo Mungu wetu.
Ang'o miseneno gokinyi?
Ni nini umeona na asubuhi?
Ang'o mifwenyo gokinyi?
Ni nini umegundua asubuhi ambayo imekuwa ikikuzuia, ambayo imekuwa ikikukimbiza kwa upesi, inakuzuia kupata amani yako, imekuzuia amani nyumbani?
Mosebedo kodinoni yo. Mosebedo ka lawi matek. Mamoni chopo neno kwe mari. Mosetami bedo gi kwe e odi. Jo-Jeriko nowacho kendgi
Watu wa Jeriko walisema peke yao, jiji letu liko mzuri,
ni city marwa ni to ber. Kendo kama kaka ogerre ogerre maber ndi.
jinsi imejengwa iko sawa,
To wan mwan iye ni onge ber mwaneno.
lakini sisi ambao tulioko ndani hakuna kizuri.
Gik mwapidho ok wuognwa maber.
Yale tunapanda haimei vizuri kwa sababu ya maji.
To nikech mana pi ma wan godo ni. Pi ma wan go en pi moting'o tho.
Maji ambayo tuko nayo imebeba kifo, ni maji imebeba kifo.
En pi moting'o tho. Pigni ok konywa.
Hii maji haitusaidii, ni maji ambayo imebeba magonjwa, Unapata watu wanazaa yale magonjwa ya kupooza.
En pi makelo tuoche e ngima ji. Omiyo ji nyuol. To sama ne gitero wachno,
Walipopeleka ile ujumbe, Mungu hakunyamaza, hakunyamaza.
Nyasaye nok oling' aling'a. Nok oling' aling'a. Ndiko wacho ni nokelo duoko ma permanent.
Maandiko inasema alileta jibu la milele, alileta jibu la milele, jibu ambalo linatoka kwa Mungu ni jibu ambayo ni ya milele.
Nokelo duoko ma permanent. Duoko moa kuom Nyasaye en duoko ma permanent. Agone Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Kinde moko ka ji winjo matek,
Wakati mwingine wanaposikia magumu, wengine ni mgonjwa, anasema wacha niende hospitalini, amepatiwa madawa ya kutuliza ambayo inarejesha tu magonjwa nyuma.
samoro ng'ato tuo, owacho ni adhi atemie e osiptal. Samoro miye yien makweyo maduoko tuo chien. Kinde moko to tuo duogo.
Wakingine magonjwa yanarejea, wakati mwingine magonjwa inagonjwa inarudi, lakini Mungu ambaye tuko mbele zake amebeba jibu la milele.
Kinde moko tuo duogo. Nyasachwa mwan e nyimeni en to oting'o duoko ma permanent. Kinde moko mama moro ma jiranda
Wakati mwingine mama ambaye jirani yangu alikuwa mgonjwa kabisa, angeweza kuamuka kitandani.
ne tuo matek ma ok onyal kata chung' e pien. To nadhi nene.
Nilienda kumuona.
To kachopo to ayudo jaode.
Alipofika akapata mumewe.
To jaode opimo kaka otuo.
Mumewe akanipimia jinsi ni mgonjwa.
Nanyise ni ka koro usetemo gi osiptal,
Akasema kama mmejaribu na hospitalini, situjaribu na neno la Mungu.
ok watemie gi wach Nyasaye. To jaode nokwera.
Mume wake akanikataza.
Onyisa ni Nyasaye to ang'eyo ang'eya.
Akasema Mungu ninamjua, lakini acha kwanza.
Kata kamano, weye mondi. To nawuoro awuora wachno.
Na nilishangazwa na hilo jawabu.
Apenjo ka nitie jomoko manyalo wacho kamano.
Nikasema kumbe kuna watu wanaweza sema hivyo.
Ok ging'eyo teko modak kuom Nyasaye.
Hawajui nguvu ambayo inaishi kwa Mungu.
Ok ging'eyo nyalo mong'eyo kuom Nyasaye.
Hawajui uwezo ambao umeishi kwa neno.
Ging'eyo ngima ma Ruoth oting'o.
Hawajui haya ambayo Mungu amebeba.
To in ma in ka, ikwanri kaka ng'at ma jahawi.
Wewe ambao uko hapa, jihesabu kama mwenye heri kwa kujua tu Mungu, kwa kugundua tu njia zake, ukachukua hatua kuja mbele zake.
Kuom ng'eyo ang'eya Nyasaye no. Kuom fwenyo afwenya wang'a yorene. Momiyo ikawo hatua mondo ibi e nyime. Momiyo ikawo hatua mari.
Ndio maana ukachukua hatua zako, ukabeba imani.
Iting'o yie. Mano kende oromo oromi mondo ipak Nyasaye.
Hiyo peke yake imekutosha usifu Mungu kwa kuona neema zake Mungu.
Kuom ng'eyo ang'eya ng'wono mar Jehova. Mano en gima lich e nyim Nyasaye.
Hilo ni jambo la ajabu mbele za Mungu, kwa upendo wake mkuu ambao anakupenda naye.
Kuom herane maduong' ma in to ong'eyi. Moyawo pachi momiyi fwenyo.
Akafungua mawazo yako, akafanya ugundue.
Nowinjo imanye miya e odi gokinyi.
Ukaona unapaswa kumtafuta, ukatoka kwako asubuhi, ukafika kanisani mwake.
Iwuok midhi e kanisa mare. Mano en hatua maduong' e nyim Nyasaye.
Hilo ni hatua kubwa mbele za Mungu.
To emomiyo anyisi kawuono nyathi Nyasaye
Ndio maana ninakwambia mtumwa wa Mungu, jibu lako liko.
ni duoko mari nitie. Bedie kod geno kawuono.
Kuwa na matumaini leo na ujihadhari wewe mwenyewe, na ugundue adui na ulenge nayo Mungu.
Ititie e ngimani in iwuon. Ifweny afwenya kit wasiguno. Tichomie go Nyasaye no. Tinyis Nyasaye ni Nyasaye ma.
Uambie Mungu, hili
Ni Jehova ma ema sanda.
ndio linanisumbua.
Nyasaye en ma.
Ni Mungu, ni hii karo limenisumbua, imeniweka na madeni, ndio maana nimekopesha kule na pale, kulipa pia ikakuwa shida.
Wach school fees ema osechanda. Noseketa gi gope. Momiyo aseholo koni to aholo kocha. Machulo bende osetama. Nyasaye ma ema sanda.
Mungu, hili ndio linanisumbua, hii nimekuwa adui kangu wangu, imefunga njia zangu, nikitamani kwenda siendi, nikijaribu kwenda kujenga siwezi.
Ma ema osebedo wasika e nyima. Nosedinona yorena. Mano dwaro ni mondo adhi to ok anyal dhi. Naparo ni adhi agedi to ok anyal dhi gedo. Momiyo i odwa ji nigi udi.
Ndio maana kwetu wengine wako na manyumba, mimi sina nyumba.
To an aonge ot. Abiro tamanyo kar nindo.
Nikirudi nyumbani tafuta mahali pa kulala.
Ichoma choma Nyasaye gi wach.
Hebu lenga Mungu na neno, umwambie jambo ambalo linakusumbua.
Indikne wach makare. To Nyasachwa ite ok odino.
Mungu wetu asema masikio yake sio fupi, masikio ya Mungu wetu haijaziba.
Nyasachwa ite ok odino. Oting'o duoko te.
Amebeba jibu lote.
En e wuon fedha koda dhahabu.
Yeye ndio fedha na dhahabu, amebeba uhai, amebeba uweza, kinachomshinda hakuna.
En emoting'o ngima. Oting'o nyalo. Matame onge. Omiyo in kama ber.
Ndio maana uko mahali pazuri asubuhi ya leo, ukifungua moyo wako kwa huyo Mungu, hautatoka bure, hautatoka bure.
Okinyi kawuono. Anyisi ni kiyawo chunyi ne Nyasaye no, ok inyal a nono. Ok inyal a nono. En Nyasaye ma jadiera.
Ni Mungu mwaminifu, aliponya maji ya Yeriko hadi siku ya leo ni maji iko na uhai, hata na wewe atakutendea.
Nochango pi ma Jeriko no. Ma nyaka kawuono ni en pi mangima. Kata in be obiro timoni. Kiketo genoni kuome, obiro miyi duoko ma permanent.
Ukiweka tumaini lake kwake, atakupa jibu la milele.
Kiketo yieni kuomi, obiro bedo duoko mar ngimani.
Ukiweka tumaini lako kwake, ataleta jibu la maisha yako, atabadilisha maisha Na uone ukombozi wake.
Obiro loko ngimani. Mi Ne warruok mare. En Nyasaye mangima.
Ni Mungu yu hai.
Miere manodhiye nonene.
Maboma aliyoenda alionekana kwa yale aliyotenda.
Kuom gik manotimo. Iluonge ni hono.
Anaitwa miujiza.
Obiro bedo ni hono kod okinyi.
Atakuwa miujiza yako asubuhi.
Iluonge ni chieng' jamondo.
Anaitwa asubuhi.
Nyasachwa no.
Huyo Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, anaita mwamba, anayejenga juu yake, upepo haiwezi mwangusha, hakuna udhurubi itampeleka.
En Nyasaye maratego. Iluonge ni Lwanda. Ng'ano mogeno kuome. En yamo ok nyal goye piny. Jotembe ok nyal yweye. En e lwanda makende.
Yeye ndio mwamba wa kipekee.
Jogo mogedo kuome giyudo yweyo kuome.
Wote wanayejenga juu yake wanapata pumziko kwake.
Ka Daudi noketo genone kuome, noneno Nyasaye no.
Daudi aweka tumaini kwake, aliona huyo Mungu alipomkomboa katika kifo ambayo ilielekea kwa maisha yake, ambayo ilikuwa inataka kuonja ndoto zake.
Kanorese e lwet tho, manochomo ngimane, mane dwa dino lekne. To Nyasaye nochung' kode motegno,
Mungu alisimama naye imara, ndoto zake zikatimia.
ma lekne nochopo kare. Omiyo gokinyi ni wan e nyim Nyasaye mabiro chopo lekni kare.
Ndio maana asubuhi ya leo tuko mbele za Mungu ambaye atatimia ndoto zako.
Owacho ni mipango ne beyo.
Anasema mipango yake ni mazuri, yale amepangia maisha yako huenda ikawa haujui, lakini yeye anajua yaliyoandika kwa maisha yako tangu ulikozaliwa.
Gik mopango ne ngimani inyalo bedo ni ok ing'eyo, to en to ong'eyo. Gigo mane ondiko e ngimani koa sama nonyuoli, en Nyasaye manitie.
Ni Mungu ambayo yuko.
Onyiso Jeremia ni nang'eyi
Anaambia Yeremia, ninakujua wakati ulipokuwa kwa tumbo ya mama yako, nilikujua, tena nilikuteua, tena nilikuchagua.
pod ne in ei mamau, nang'eyi kendo nasewali kendo naseyieri. Emomiyo kawuono in e nyim Nyasaye mangima mane osewali pangoni mipango mabeyo.
Ndio maana siku ya leo tuko mbele za Mungu yu hai ambaye alishakuteua akakupangia mipango mazuri.
Kapod in rawera, kapod in ei mamau, en Nyasaye ma nyaka chop mipangone.
Kama bado wewe ni kijana, kama bado ulikuwa kwa tumbo ya mama yako, ni Mungu lazima atimize mipango yake.
Koyie bade gokinyi to kama biro dolo onge.
Akinyosha mkono wake asubuhi, hakuna atakayeikunja.
Oyawo yo wasiki ok nyal loro.
Atafungua malango ambayo adui atafunga tena.
Omiyo gokinyi ni dwaro dhako machich, dwaro dichuo moro machich kuom wuotho mowuothone ne ng'ano moluwo bang'e.
Ndio maana asubuhi ya leo inataka mwanamke ambaye amejihadhari, inataka mwanaume ambaye amejihadhari kwa bahati ambayo anatembea, kwa yule ambaye anafuata, huyu ndiye amebeba jibu langu.
Ni ma e ng'ama oting'o duoko. Gima tek kuome onge.
Hakuna kigumu ukiweka imani yako, yeye ni mwaminifu, amebeba uhai, anafanya kisipokuwa kikuwepo, anafanya wale wasiokuwa na masomo wanachagua viongozi ya wale wasomi, anapeana hekima na maarifa, atakupa hekima kikisiri.
Keto yie kuome. Oja adiera. Oting'o ngima. Omiyo gima onge bedo mantie. Omiyo jogo mok osomo. Gitelo ne nyaka jomosomo. Ojachiw rieko. Chiwo rieko ne giling'ling'. Nyasach Israel no.
Mungu wa Israeli huyo walipomuomba hekima, alipeana hekima, alipeana hekima.
Ka Solomon nokwaye rieko, nochiwo rieko manochweyo ji. Chiwo rieko maonge ng'ama nigo nyaka kawuono.
Hakuna yule ako nayo hadi wa leo.
Omiyo gimisefwenyono, chomgo Nyasaye.
Kile ambao umegundua hiyo, lenga nayo Mungu, maanake Mungu atakutendea.
Jehova biro timoni. Gino miseneno mosebedo ka thiri,
Kile ambao umeona ambayo imekuwa ikikupeleka chini, imekuwa ikikutenda mambo ambayo ni magumu, tuko mbele za Mungu.
mosebedo ka miyo iromo gik moko kare. Wan e nyim Nyasaye. Iluonge ni taya.
Anaitwa taa, atakuwa njia yako leo.
Biro menyo ni yo kawuono. Iluonge ni ler.
Anaitwa mwangaza, atakutoa katika giza totoro.
Obiro goli e mudho mandiwa. Isebedo kiwuothe, kimenyo to kiyudi.
Umekuwa ukitembea ukitazama huoni njia, ukipisha hakuna mlango unafunguliwa.
Kitugo dhoudi ok yawni. Wan e nyim Nyasaye mayawo dhoudi manolorore.
Tuko mbele za Mungu ambaye anafungua malango yaliyofungua.
Okinyi ni odhi chiwo duoko ne dhako mosechich.
Asubuhi aliyetaleta jibu kwa mwanamke ambaye amejihadhari, ataleta jibu leo kwa mtoto ambaye amegundua, ataleta jibu leo kwa mwanamume ambaye
Odhi chiwo duoko kawuono ne nyathi mosechich. Odhi chiwo duoko kawuono ne dichuo moseneno. Moseneno gima osebedo kochung' kachalo got.
ameona kitu ambayo imesimama, ambayo inafanana mlima, ameona kitu ambayo imesimama inakaa bahari, ambayo imekuwa ikifunga njia zake.
Moseneno gima osebedo kochung' machalo nam. Mosebedo kodino ne wang'a yorene. Nyasaye dhi bedo yo kawuono.
Leo njia itapatikana.
Odhi kelo yo kama yo onge.
Utaleta njia pasipokuwa na njia kwa maisha ya mtoto fulani ambaye hakuna mtu wa kumshika mkono.
E ngima nyathi moro ma onge ng'ama osebedo kamako lwete. Odhi chiwo duoko.
Ataleta jibu, ashike mkono ya mwanamke fulani ambaye amekuwa kama amechelewa, anatembea kama anachapa mikono, anakosa kitu ya kupea watoto.
Omak lwet dhako moro mosebedo ka lewo. Mowuotho ka chwado lwete. Koso gima mi nyithindo. Ka ji dok e udi godhiambo,
Watu wakirudi nyumbani makwao jioni, watu wanarudi na shopping mkononi, yeye anarudi bure.
gidok ka giting'o shopping. En odok nono. Wan e nyim
Shukuru Mungu wa milele. Hakuna Mungu kama wewe. Erokamano Nyasaye. Erokamano Jehova. Nyasaye ma jadiera. Onge maromo kodi. In emiromo Yesu. In emiromo. Isekelo.
Kubale sawali. Kubale sagendi.
Erokamano Nyasaye ma jadiera. Erokamano ijadiera. Erokamano Nyasaye maduong'.
Kubale siuma.
Ijadiera Yesu.
Kubale sawali.
Erokamano kuom berni mosiko.
Kubale samaki.
Ijadiera Yesu.
Kubale siuma.
Erokamano kuom berni mosiko. Ijadiera Yesu.
Kubale sipima. Kubale siwawa. Kubale sikiela. Kubale sirita.
Amani kwa wale waliookoka. Amani, amani, amani wa Yesu. Amani kwa wale waliokoka. Amani kwa wale waliokoka. Amani, amani, amani wa Yesu. Amani kwa wale waliokoka. Ushindi kwa wale waliokoka. Ushindi, ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi kwa wale waliokoka. Ushindi kwa wale waliokoka. Ushindi, ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi kwa wale waliokoka. Ushindi kwa wale waliokoka. Ushindi, ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi kwa wale waliokoka. Uzima kwa wale waliokoka. Uzima, uzima, uzima wa Yesu. Kwa wale waliokoka. Ushindi kwa wale waliokoka. Ushindi, ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi kwa wale waliokoka. Moto ni kazi ya Yesu. Umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. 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 Umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Haleluya, haleluya, haleluya,
Mano Nyasaye ma wan e nyime.
Huyu ndio Mungu tuko mbele zake.
Nyasaye ma kaluongo to winjo.
Akiitwa anaitika.
Kendo sama waluonge kama,
Wakati tunamwita hivyo, lazima akuwepo.
to nyaka obi. Yesu opaki.
Amina.
Nikech Nyasachwano ni ka.
Huyu Mungu wetu ako hapa,
En obiro onyalo ywayi nyaka e od mamau.
anakuja na kuvuta kutoka kwa nyumba ya mama yako,
Onyalo goli bed ni en wach matek manade.
anakutoa hata kama uko na neno ngumu, na unaweza ili Mungu alikutoa,
Inyalo paro kuma ne Nyasaye ogolie. Niwach adier kane dhoudi ok Nyasaye, to an de koro sani aonge.
na ukisema Mungu kama hangekuwepo asingekuwepo.
Adier wan kaka wan ka, ne ok en Nyasaye, to de koro waonge sani.
Sisi tuko hapa, sisi si kama si Mungu hatungekuwepo.
Yesu opaki.
Amina.
Mano Nyasaye ma wan e nyime.
Huyo ndio Mungu
Ok adwa nawuo ayuo wach Nyasaye.
sitaki nivute sana.
Kendo wach Nyasaye oseidho Evangelist Kennedy.
Neno la Mungu limepanda Evangelist Kennedy.
En gi wach modhi kelo ka sani.
Ana neno fulani analeta.
En wach machuok.
Ni neno ngumu ndogo na ni neno nzuri,
Kendo en wach maber. To kendo kelo koting'o mana gima chandi cha.
na ameleta ile inakufadhaisha.
Iluongo ni Injili mar Nyasaye.
Injili ya Jehova.
Injili no sama kalo, te in nyaka iluonge nyinge.
Injili ikipita, wewe pia lazima uite jina, unapiga kelele, unarehemiwa.
Kendo kigo koko, iresi. Injili dwa ng'ama go koko.
Injili inataka ile wa kelele, na watu wengi wanafuata injili, na usipopiga kelele hautarehemiwa.
Nikech ji mang'eny luwo injili. Koro kok igo koko, to ok bi resi. Yesu opaki.
Amina.
Bartimeo wuod Timeo ne en muofu.
Bartimayo mwana wa Timeo alikuwa kipofu, hakuzaliwa kwa upofu.
To nokonyuole muofu. Kisomo Mumano nokonyuole muofu.
Ukisoma Biblia, hakuzaliwa kwa upofu, hakuzaliwa muombi.
Kendo nokonyuole ka jakwecho. To koro muofu manodonjone emomiyo nokwecho.
Na hii kipofu ambayo iliingia na ilimfanya akaomba, hakuna kazi angefanya.
Nikech onge tich manonyalo tiyo maber. Yesu opaki.
Amina.
Inya bedo ni in muofu kata e mitiyo.
Unaweza kuwa uko kipofu hapa na uko kipofu kwa macho,
Samoro ok in muofu e wang'i. To samoro biashara ni en muofu.
biashara yako ni kipofu.
Yesu opaki.
Amina.
Samoro tich mitiyo en muofu.
Kazi unafanya ni kipofu.
Yesu opaki.
Amina.
Samoro rent olokore muofu.
Rent imegeuka kipofu.
Yesu opaki.
Amina.
Samoro school fee olokore muofu.
School fees imegeuka kipofu.
Yesu opaki.
Amina.
To sama Yesu ne kalo, Bartimeo ang' owinjo ni Yesu kalo, to chako go koko.
Na Yesu wakati anapita, Bartimayo alipomsikia Yesu anapita, akaanza kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, mwana wa Daudi nirehemu.
Kowacho niya, Yesu wuod Daudi kecha. Yesu wuod Daudi kecha. Jomoko ne nyalo dhire gi chien.
Na watu walikuwa wanamsukuma, wale wakumbuka unatufadhaisha, unaletwa nyuma, na pesa ndio nataka.
Ichando japuonj. In ichandowa. Koro dwakwa pesa. Pesa ma koro dwaro. To norama rama.
Anasakama tu, akalia na uchungu.
Noywak malit. Ma Yesu ogomo mondo okiye.
Yesu akagoma, akamrudia, akamuuliza unataka nini?
Mopenje ni dwa natimni ang'o? Yesu opaki.
Amina.
Nitie gima inyalo ywago sani.
Kuna kitu unaweza lilia sahihi, uvute na uchungu mbele ya Mungu, itoe moyo wa Mungu kile na kutaka, na angalia unalia nini.
Iywak malit e mbele Nyasaye. Gima golo chuny Nyasaye gima notimo. Moduogo ng'i ni ang'o miywago. Yesu opaki.
Amina.
Ting' badi kama mondo warwak injili mar Nyasaye.
Inua mikono tukaribishe injili ya Jehova.
Erokamano Nyasaye ma nyaka chieng' Jehova. Yie mondo wane tekoni Nyasaye chokruogni. In Nyasaye mar adiera. Iwuo kodwa Jehova. Isewire kod mo. Okelo wachni Nyasachwa. Amina.
Yesu opaki. Agone Nyasachwa erokamano motimonwa ng'wono wayudore ka.
Ambaye ametenda wema, tumepatikana hapa.
Adwa kawo thuolo matin moloyo.
Nachukua nafasi kidogo sana.
Wadwa somo wach mondik e Muma mar Luka,
Tutasoma kwenye andiko kutoka kitabu cha Luka,
Luka 23, 26.
Luka 23:26.
Kane gigole kanyo,
Walipomtoa pale,
ne gimako ng'at moro ma nyinge Simon ma ja-Kurene
walishika mtu mmoja ambaye anaitwa Simoni
e gweng' machielo.
katika kijiji ingine.
Ne giyieyone msalaba mondo oting'
Walimwekea msalaba ili abebe,
koluwo bang' Yesu.
akimwandama Yesu.
Mano e wach ma Nyasaye oketo e chunya.
Ndiyo neno Mungu ameweka katika roho yangu.
Aseneno kaka Nyasaye osetiyo kod okinyi.
Nimeona jinsi Mungu amefanya kwa asubuhi.
Kendo Nyasaye nochako wuoyo kod joma tindo kod joma dongo.
Mungu alianza kuongea na wadogo na wakubwa,
Kendo Nyasaye nowuoyo e puonj.
na Mungu aliongea katika mafundisho.
To mano emomiyo Nyasaye oloso mesa mondo wacham wachne.
Ndiyo sababu Mungu ameandaa meza ili tule neno lake.
Kendo in mibiro kaeni, Nyasaye odich kodi.
Wewe ambaye umekuja hapa, Mungu ako na kazi na wewe.
Kendo ok en makosa mondo ibi e kanisa ka.
Sio kosa ili ukuje hapa kanisani,
Nikech oganda mang'eny nikod tije kendo ginyalo dhi.
sababu umati wengi wako na makazi yao wanaweza enda.
Nyasaye nowacho ne Musa mondo onyis jo-Israel niya,
Mungu alimwambia Musa aweze kuambia Waisraeli
ne chieng' Sabato kik ng'ato gol kata mana chiache,
ya kwamba siku ya Sabato mtu asitoe hata mfugo yake
kata oting'o kod misikene.
ili ama abebe pamoja na mizigo yake.
Nikech chieng'no Nyasaye noloso chieng' yweyo.
Sababu hiyo siku Mungu alitengeneza siku ya kupumzika.
Kendo Nyasaye ohero ng'ama oweyo tije mondo oywe kod Nyasaye.
Mungu anapenda yule ameacha kazi ili apumzike na Mungu.
Mano emomiyo watimo wach mondik e Muma.
Ndio sababu tunatenda neno imenakiliwa katika Agano.
Asomo wach mondik e Muma mar Luka.
Nimesoma neno imeandikwa katika kitabu cha Luka
Ne gimako jal miluongo ni Simon ma ja-Kurene.
ya kwamba walimshika mtu ambaye anaitwa Simoni ambaye anatoka Korneli.
Kendo nowuok ne en bende odhi e tije.
Pia yeye alijitokeza kwamba anaenda kazini kwake,
To by mistake noromo kod askeche.
na kwa bahati mbaya alikutana na maaskari.
To askeche gi noyudo komako Yesu gidhigo.
Maaskari hawa ilipata tayari wameshika Yesu wanaenda naye.
To Simon bende noneno ko omak Yesu.
Simoni pia aliona Yesu ameshikwa.
To en bende jogo koyude to jogo onyise mondo oting'ne Yesu msalape.
Yeye pia hao watu walipompata wakamwambia ya kwamba abebe msalaba wake,
Oting'ne Yesu gimiluongo ni misigo.
abebe Yesu kile ambayo inaitwa mzigo.
Kendo anyalo wacho ni kawuono ni
Tena naweza nikwambie siku ya leo,
wan kod joma nigi misike mapek.
tuko na wale waliokuwa na mizigo mizito,
Kendo misigo michunogo Simon ok mare.
na mzigo ambayo Simoni analazimishwa nayo sio yake,
To ichune kod ng'ato manyalo ting'e.
na analazimishwa pamoja na mtu ambaye anaweza kuibeba.
Wan kod Yesu jal mating'o misigo motame ting'o.
Tuko na Yesu anayebeba mzigo ambayo umeshindwa kubeba.
Wan kod misike mane ji nowuok e miere.
Tuko na mizigo watu walitoka nayo katika maboma,
Kendo ji mang'eny ong'eyo kaka ojuok chalo.
na watu wengi wanajua jinsi karaira inakaa.
Kendo ojuok nyalo wuoyo godhiambo tionge.
Kariaria inaweza ongea jioni na wewe haupo.
Kendo jachien madalau nyalo wuoyo ka samoro in Nairobi.
Shetani ya kwenu anaweza ongea wakati uko Nairobi.
Kendo onyalo yieyo komi misigo mane ok mari.
Anaweza kukuwekelea mzigo ambayo sio yako.
Inyalo yie misigo ma ok idwa ting'o.
Unaweza wekewa mzigo ambayo hautaki kubeba.
Gima nomi thuolo mondo oting' misigo ne en punda.
Kitu ambayo ilipewa mzigo, nafasi ya kubeba mzigo ni punda.
Kendo punda yo ting'o misike mapek to onge erokamano minyalo gone.
Punda inabeba mizigo mingi, lakini hawezi akashukuriwa.
Kendo punda kotho tinyalo yike kata gi siling achiel.
Punda akifa anaweza zikwa hadi na shilingi 1.
Kata obed noting'o misike osebedo koting'o ga pile.
Hata ingawa amebeba mizigo, amekuwa akibeba kila siku.
To sama punda otho inyalo ike gi siling achiel.
Wakati punda inakufa anaweza zikwa na shilingi 1.
Kendo inyalo gone erokamano.
Tena anaweza shukuriwa.
To wan Nyasaye noluongowa ka.
Na sisi Mungu alituita hapa
Nikech wan kod misike mane ji noting'o kowuok miere.
sababu tuko na mizigo ambayo watu walibeba wakitoka nayo kwenye maboma.
Jomoko bende nobiro ka tedo ka giparo ni tedo en gima ber.
Wengine pia walienda kuolewa wakifikiria kuoleka ni kitu kizuri.
To wan gi jachien miluongo ni Atho Kodi.
Na tuko na shetani ambaye anaitwa nife na wewe.
Kendo en owuok kendo nobiro mondo olawi.
Yeye alitoka na kuja ili akuandame.
Ma gima niparo ni ibiro yudo koro onge.
Hadi kile ulifikiria utapata sasa haipo.
Idong' kichwado lweti kipenjo jagamba nogami.
Umebaki ukijuta ukiuliza yule ambayo alikuleta.
Ni kipenjo ka tedo to awuoro jagamba nogama.
Ya kwamba ukiulizwa mahali pa kuolewa unasema najuta yule ambaye alinioleta huko.
Wan gi Yesu ma jagol misigo momako ng'ato.
Tuko na Yesu ambayo anandoa mizigo ambayo imeshika mtu.
Wan kod twech minyalo twe dhako titweyo dichuo.
Tuko na kifungo, mwanamke anaweza fungwa ama mwanaume anaweza fungwa.
Kata thurwa ka wan gi Kodiaga.
Hadi hapa kwetu tuko na gerezani itwaye Kodiaga.
Kendo wan gi Kapenguria 6 ma ji inyalo tweye.
Tuko na Kapenguria 6 mahali mtu anaweza fungwa.
Kendo wan gi jende mopogore opogore e thurwa ka.
Tuko na magereza tofauti tofauti hapa kwetu,
Kaka Shimo la Tewa piny Mombasa.
kama Shimo la Tewa kule Mombasa.
Nitiere misigo momak ne ng'ato.
Kuna mzigo ambayo mtu ameshikiwa.
Kendo inyalo mak ng'ato ma tweye ma yalne bura marach.
Mtu Anaweza shikwa akahukumiwa kwa hukumu mbaya,
Nikech ok otimo to en ichune mondo oyie.
sababu hajatenda, lakini analazimishwa ili akubali.
Wan kod makosa manomak ne ng'ato.
Tuko na kosa ambayo mtu alishikwa,
Kendo wan kod makosa manodonj ne ng'ato gi thuon.
tuko na kosa ambayo mtu alishtakiwa kwa nguvu.
Ma emomiyo kawuono wan e kot mar apil.
Ndio maana siku ya leo tuko katika koti cha upeo,
Nikech kawuono ibiro yal jachien dalau no kata jachien dalau nonyono piny.
sababu leo shetani ya kwenu atahukumiwa hata kama alikanyaga chini.
To mano emomiyo wan gi Yesu jatelo mar lweny.
Na ndio sababu tuko na Yesu kiongozi wa vita.
En owacho ni ere gima tek madetami.
Yeye anasema ya kwamba kigani kigumu ambayo inaweza mshinda,
Ne gimotami no Yesu dwaro.
ya kwamba kile ambayo kinakushinda ndio Yesu anahitaji.
E thurwa ka waseneno kaka ing'ado bura.
Hapa kwetu tumeona jinsi hukumu inaamuliwa.
Kendo inyalo ng'ad bura ne ng'ato bura marach.
Tena hukumu mtu anaweza amuliwa vibaya.
Kendo inyalo chiw pesa kiyalo ne ng'ado bura marach.
Wanaweza toa pesa ikiwa mtu anatolewa hukumu.
Wan gi Yesu ng'ama iluongo ni sirikal ng'ama duong'.
Tuko na Yesu aitwaye serikali mkubwa.
Odwaro gima tek manosetami.
Anataka kigumu ambayo kilikushinda,
Kata en gima okawo higni adi.
hata kama ni kitu kilichukua miaka ngapi,
En gima nyaka ipim ne ng'ato matamo wang'i pimo.
ni kitu ambayo huwezi ukaelezea mtu, ni kitu ambayo inakutamausha.
Wabiro luongo jalno nikech jalno olor e piny jomotho.
Tutaita huyo jamaa, manake alishuka katika ulimwengu wa wafu,
Nikech Muma wacho e Muma mar Jo-Efeso,
sababu Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso,
kisomo Muma kare 3,
ukisoma pale 3
kare 9 Muma wacho niya,
ndogo 9, Biblia inasema
ni kapok nolor to noidho.
ya kwamba kabla shuke alipanda,
Nikech ng'ama noidho no nomako joma ne omako e lweny.
sababu yule alipanda alinasa wale walionaswa katika vita.
To mano emomiyo wan gi Yesu jal manolor e piny jomotho.
Na ndio sababu tuko na Yesu aliyoshuka katika ulimwengu wa wafu,
Nikech kata joma luoro mar tho noingo.
sababu hata wale waliokuwa na uoga wa kifo,
Ojuok ma dala onego ng'e Yesu moyalo.
kariera ya kwenu inastahili ijue Yesu ambayo tunahubiri,
Nikech wan gi joma wuoyo ka ionge.
sababu tuko na wale wanaongea wakati haupo.
Ne giwacho ni ok ibi dhi mabor.
Walisema ya kwamba hautaenda mbali,
But Jehova ok ochiek.
kumbe mikono ya Jehova sio fupi,
Obiro duoko gima nolal.
itaregesha kile kilichopotea.
Kata nyuolau nojari.
Hata kama wachawi wenu walikudharau,
Onge gima inyalo penji nikech ionge pesa.
hakuna kitu unaweza uliza, manake hauna pesa.
Wan gi Yesu jaduok gik maonge.
Tuko na Yesu mregeshao vile vitu ambavyo havipo,
Nikech ng'ama wawuoyo kuome
sababu yule ambayo tunamwongelea
onyono nam ka onge motorboat.
amekanyaga bahari bila motorboat.
Wan gi joma nyalo nyono nam
Tuko na wale wanaweza kukanyaga bahari sababu wako na meli.
nikech gin kod meli. Kendo wan gi joma nyalo nyono nam
Tuko na wale wanaweza kukanyaga bahari
nikech gin kod yie manyalo wuotho kodgi.
sababu wako na mashua ya kutembea nao.
Ng'ama wawuoyo kuome ni godhiambo
Yule tunaongea kumuhusu adhuhuri
en jal manonyono nam ka onge yie.
ni mtu alikanyaga bahari bila mashua,
Ochungo yamo ka yamo nitie.
amesimamisha upepo pia kama upepo ipo.
Ok ang'e ni lweny ma dalau nosekawo higni.
Sijui vita wa kwenu kimechukua miaka ngapi,
Kendo ok ang'e ni chandruok mikale.
sijui matatizo ambayo unayapitia,
Wachno osebedo matek karang'o?
hilo neno imekuwa ngumu kiasi gani.
Jehova wacho niya,
Jehova anasema ya kwamba kile kinayoshinda binadamu haijawahi mshinda Yesu.
gimotamo dhano pok otamo Yesu. Gimotamo pesa pok otamo jatelo.
Kile kinashinda pesa haijawahi shinda kiongozi.
E pinywa mineno wadakeni,
Hapa kwetu mahali tunaishi
wan joma oseng'adnegi bura marach.
sisi ni waitai, tumekatiwa hukumu,
Kendo bura manong'adnegi
hukumu ambalo tuliamuliwa,
ok ni noyalgi gi bura maber.
si ya kwamba tulihukumiwa kwa hukumu nzuri.
Wan gi Yesu jang'ad bura maber.
Tuko na Yesu mkata hukumu vyema,
Oyudo dhako ma iye ochwer.
amepata mwanamke ametoa damu, na Biblia inaeleza ya kwamba
To Muma wacho niya, dhakono nosetero mwandune
mwanamke huyu tayari alipeleka mali yake
ka juoke kod jolamo ne chamo.
kwa waganga na wambazi walikuwa wanachukua,
To Muma wacho ni dhakono nowacho
na Biblia inasema kwamba mwanamke alisema,
ni kata asewuotho kuom ajuoke kama,
hata kama nimetembea kwa waganga hivi,
to awinjo ni Yesu timo gik madongo.
lakini nimesikia Yesu anatenda mambo makubwa,
Nomiyo joma onge geno bedo gi geno.
anapatia wale ambao wana tumaini wanakuwa na tumaini,
Omiyo pudhe bedo kod
Tumaini.
Muma wacho niya,
Biblia inasema ya kwamba kabla hajashuka alishika mapepo
kapok olor, nomako jochiende marang'e mag jomotho.
ambao katika lango la wafu, hayo lango yalifunguka, ambayo Biblia inasema
Rangego noyawre. Ma Muma wacho niya, ochiew gokinyi kogwen.
ameamuka asubuhi kwa machweo, na Biblia inasema ya kwamba Mariamu alisema ya kwamba yule ambaye watatoa hii jiwe.
To Muma wacho niya, Maria nowacho, ng'ama biro ng'ielo kidi. Gimomiyo kidi notamore?
Kwa nini jiwe imekataa?
Gino nokotamo Yesu.
Haijashinda Yesu.
Ndiko wacho niya, notero Galili.
Andiko inasema ya kwamba alikuwa ameenda Galili, anasema ya kwamba mimi niko mzima, mimi ndio nilikuwa naleta jibu.
Owacho niya, an angima, an ema nakelo dwoko. Yesu ng'ama ber, onyalo donjo dala moro
Yesu mtu mwema, anaweza ingia katika boma fulani
ma dala ma Satan noketo,
ambayo boma ambayo pepo iliweka, pepo iliweka katika gerezani.
ma jachien noketo e jela. Yesu nyalo yawo kata chandruogi.
Yesu anaweza kafungua hata hiyo shida yako.
Anyuola ong'eyo, osiepe ong'eyo, joma nenigo osewuoyo kawacho
Wajamii wanajua, marafiki wanajua, wanaokuona hao tayari wameongea wakisema ya kwamba huko unakoenda hautakula.
ni kamidhiyeno ok ibi chamo. Ka in gi Yesu, inyalo loyo.
Ukiwa na Yesu unaweza shinda.
Haleluya!
Haleluya!
Ka in gi Yesu,
Ukiwa na Yesu hakuna jambo ngumu.
onge gima tek. Ka in gi Yesu, onge gima nyalo loyi.
Kama uko na Yesu hakuna kitu cha kushinda.
Gimomiyo lweny loyi,
Kwa nini vita inakushinda?
pok iyie mondo idag gi Yesu.
Haujakubali kuishi na Yesu.
Gimomiyo iriwo gi kiawa,
Kwa nini unaweka na tashwishi?
en pok iyie mondo iwuoth gi Yesu.
Hujaamua kutembea na Yesu.
Joma ineno iwuotho gogo,
Wale ambao unaona unatembea nao, hao watu watakuchekelea.
jogo biro nyieri. Haleluya!
Haleluya!
Joma ineno ing'iyo gogo,
Wale ambao umewazoea,
ibernegi kiyudo pesa,
wewe ni mzuri kwao kama uko na pesa,
kendo iber ka in gi mwandu.
wewe ni mzuri kama uko na mali,
To sama mwandu nodok chien,
na wakati mali itaregea nyuma, wataachana na wewe.
gibiro were kodi. Kata debed ni chiemo maber kodgi,
Hata kama unatembea vizuri na wao,
to sama jachien kobiro,
wakati shetani atakuja, watasema ya kwamba
gibiro wacho niya, "Oh, ok wane gima ikonyowago."
hatuoni faida yako.
Ka Yesu nitie bura,
Yesu akiwa katika hukumu anaweza akakuhukumu vizuri, hata kama watu walikata.
onyalo yalo buchi. Kata Yohana ong'ado. Wan kod ajuoke manowuoyo, ne gimanyo kiyo
Tuko na maganga ambao waliongea, walikuwa wanakata vioo, wanakuona mahali unaenda, wanasema kule unakoenda, hata kama unaendaje, nasema ya kwamba
ma gineni kamidhiye. Giwacho ni kamidhiye kata idhi liel. Kawacho ni niya, kata jowa noneno tachi,
hata kama taya yako ni mganga, tuko na Yesu akida, yeye ni wakili mkuu, yeye anaweza kukuhukumu hata kama ni hukumu ya kifo
wan gi Yesu ratego. En okil kamaloka, en emonyalo yalo bura. Kata obed bura mar tho mane ging'ado ni ka giwacho niya,
ambayo waliamua wakisema, sina kupatia miaka 20.
wami 20 years. Ka Yesu nitie, onyalo yalo bura.
Yesu akiwa anaweza akatoa hukumu, hata kama ilikuwa hukumu mbaya.
Kata noyal gi bura marach. Ndiko wacho niya,
Ndiko inaeleza ya kwamba neno la msalaba ni nguvu kwa wale wanaoremewa, ni upumbavu kwa wanaopotea.
wach musalaba en teko ne jomireso, to en fuwo ne joma lal. Gimomiyo jomofuwo lal?
Kwa nini wapumbavu wanapotea?
Gidwaro neno hono.
Wakitaka kuona miujiza, wengine wanaenda Mombasa ili wapewe maji ya nguo, ili wafanye nao miujiza.
Kendo ne gidhi Mombasa mondo omigi pi mar bwola, mondo gitim honni. Eka ng'ama ofuwo nyalo dhi Mombasa mondo omiye kitamba monyalo timo honni.
Ndiposa mtu pumbavu anaweza enda Mombasa ili apewe kitambaa ambaye anaweza fanya nao miujiza.
Wan gi Yesu mar chier mar jomotho.
Tuko na Yesu ambaye ni ufufuo wa wafu.
En ok onyalo gima tek.
Yeye anashinda kitu ngumu, hakuna jambo inamshinda Yesu.
Onyalo tamo Yesu. Haleluya!
Haleluya!
Iwinjo?
Sikiza,
Ji mang'eny odwaro hono.
watu wengi wanatafuta miujiza,
Kendo jomoko nodhi TZ
wengine walienda mpaka kule Tanzania ili waweze kupata miujiza.
mondo giyud hono. Wan gi Yesu matimo nono
Tuko na Yesu ambaye anatenda bure bila kulipa chochote.
maonge ng'ama ochulo gimoro. Kata ng'ato dwaro gweth,
Hata mtu akitaka baraka anafaa mlenge Yesu.
nego chom Yesu.
Ufufuo ya wafu.
Haleluya.
Haleluya.
Ng'ama wawuoyo kuome
Anayo tunamwongelea ni ufufuo wa wafu.
en chier mar jomotho. En gima tekno.
Kitu gani ngumu hiyo?
Ndiko wacho niya, ka gimako Simon, Simon kwang'e msalaba.
Ndiko inasema ya kwamba wakimshika Simoni, Simoni anaenda yumba yumba na msalaba, anasema sikiza, Yesu, hii kitu ni nzito.
Owacho ni winjo, Yesu gini pek. Yesu wacho niya, kawuono biro ng'ere.
Yesu anasema leo itajulikana, leo tuko na nani aliyebeba msalaba, anaelekea na Golgotha.
Kawuono wan gi ng'a? Jal mane oting'o msalaba. Ochomo go Golgotha. Jochiende mag piny jomotho
Mapepo ya ulimwengu wa wafu walipiga mayowe siku hiyo.
nogo uwi chieng'no. Ndiko wacho ni chieng'no mon nowacho ni Yesu, ka giywago Yesu kama, to Yesu wacho niya, weuru ywaga, un mon Jerusalem,
Andiko inasema hiyo siku wanawake walimwambia Yesu, wakimwomboleza Yesu hivi, na Yesu anasema wacheni kuomboleza ninyi wanawake wa Yerusalemu, wacheni kuomboleza.
weuru ywaga. Yesu kwang' kama,
Yesu anatapatapa hivi akibeba bao.
oting'o bao. Ndiko wacho niya, Yesu ng'ado bura
Andiko inaeleza Yesu anakata kauli kwa wale wamekufa wote, analeta tumaini.
ni joma otho duto, obiro kelo geno. Yesu kwang' kama, ka Yesu wacho niya, joma tho mako abiro reso.
Yesu anatapa hivyo. Yesu akiwa anasema waliokufa na kifo nitawarehemu.
Haleluya!
Haleluya!
Iwinjo?
Sikiza,
Ne giter wang'i
unafaa ufungue macho.
dala maniwuoke
Boma ambao ulitoka ni boma mbaya, boma ambayo ulitoka wasichana hawaolewi, wewe ndio umeolewa.
en dala marach. Dala maniwuoke nyiri ok tede, in ema itedo. Dala miwuoke gari ok donje, in ema gachi chalo ka gima odonjo.
Boma ambao umetoka hakuna gari inaingia, wakiona ni kama kuma inaingia.
Iwinjo?
Sikiza, sio kwa bahati mbaya ili Yesu akulete hapa ili uokolewe, utoke kwenye gereza ya kwenu hiyo.
Ok en by mistake mondo Yesu okeli ka, mondo wari, iwuok e jela madala uno. Iwinjo?
Sikiza, ni kitu gani ngumu?
Ere gima tek? Wabiro luongo Yesu.
Tutamwita Yesu, Yesu mzuri.
Yesu chal maber. Haleluya!
Haleluya!
Iwinjo?
Sikiza, tutamuita hata kama ni ngumu kiasi gani.
Wabiro luonge kata tek manade. Yesu dwaro gima tek.
Yesu anataka kile kilicho ngumu, hata hiyo karaia ya kwenu ambayo inaongea kama hauko
Kata oduoko madalauno nowuoyo kionge. Dalauno nitie joma nowuoyo.
hapo kwenu. Kuna wale waliongea na tuko na watu wa Vumba ambao walitafuta taa yako ya kwamba taa yako inawaka pale.
Kendo wan gi jobilo manomanyo tachi. Ni tachi liel dalano. Iwinjo?
Sikiza,
Wan gi joma gik moko timore negi.
tuko na wale watu vitu vimewatendekea
To kawo ni mago kawaida.
na wanachukua kama ni kawaida.
Mago kawaida.
Hiyo sio kawaida,
Mago gik manobiro.
hizo ni vitu zilikuja.
Kendo wan gi gima osieko.
Tuko na kitu ambayo imejichipukiza, haitaki upenye.
Ok dwar mondo imuom. Wan gi Yesu ratego.
Tuko na Yesu kiongozi, tutakupiga jeki hata kama umekwama, tutakupiga jeki.
Wabiro goyi jek. Makata imoko. Wabiro goyi jek. Haleluya.
Haleluya!
Chandruogino.
Hiyo shida yako, hata kama ni mzito, tutakuja na jeki ili tuinue juu.
Kata opek. Wabiro biro gi jek. Mondo wating'i malo. Haleluya.
Haleluya! Hata umekwama, tutakuja na jeki.
Wabiro biro ga wes. Haleluya.
Haleluya!
Wabiro biro ga wes.
Tutakuja na tingatinga.
Kata imoko.
Hata umekwama, unaona kama hakuna tumaini, tutakuja na tumaini, sababu Yesu ni tumaini.
Mineno ka gima geno rumo. Wabiro biro gi geno. Nikech Yesu en geno. Wabiro biro gi comeback.
Tutakuja na combat, tutakuja na kukuja tena.
Comeback. Haleluya.
Haleluya!
Nikech kama ineno imoke.
Sababu mahali umekwama hapo sio kwako.
Mano ok kari. Haleluya.
Haleluya!
Chandruok mikale.
Hiyo shida unayopitia hiyo sio yako.
Mano ok mari. Iwinjo?
Sikiza, watu ndio wamesema, Yesu hajasema, Yesu hajaongea.
Ji ema owacho. Yesu pok owacho. Yesu pok owacho. Ji ema wacho kuomi.
Watu ndio wanakusemea.
Mano ok dwaro Nyasaye.
Hiyo sio mahitaji ya Mungu.
Gimikaleno.
Ile unayopitia, hata kama ni deni, hiyo sio yako.
Kata obed deni. Po mano ok mari. Jehova wacho niya.
Jehova anasema ya kwamba mkiniheshimu mimi nitawabariki kuliko wengine.
Ni koluora. To anagwedhu. Moloyo ogendni moko. Iwinjo?
Sikiza ya kwamba shetani amefanya hata unatembea unaibika.
Ni jachien omiyo. Kata iwuotho to wiyi kuot. Haleluya.
Haleluya!
Yesu wacho.
Yesu anasema mimi ndio njia, mimi.
An e yo. Kendo an geno.
Piny jomotho.
Kutoka kwenye wafu.
Paulo wacho niya, ni be ing'eyo nikech nying Yesu en ema nodonjo e piny jomotho mokawo kifungu.
Paulo anasema ya kwamba je, unajua sababu jina la Yesu ndio iliingia kule kwenye wafu, akachukua ufunguo.
Iwinjo?
Sikiliza, hilo shida ni kiasi gani?
Chandruogino rom nade? Chandruogino.
Hiyo shida yako, hata waganga wamepiga kifuli.
Kata juoke nogoyi kifungu. Haleluya.
Haleluya, tutakuja na ufunguo, sisi tumekuja nayo, sababu Yesu anasema ya kwamba kile umeomba hapa ataomba hadi mbinguni.
Wabiro gi kifungu. To wan wabiro kode. Nikech Yesu wacho niya, ni gimikwero e piny ka, en okwer nyaka e polo. Mwamiu teko mar nyono thuonde, mar nyono kela.
Kwa mali tumewapea ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga ngee.
Iwinja?
Sikiza, wale ambao wanakulani, Yesu anasema nimekupa ufunguo.
Joma kuong'igo. Yesu wacho, asemiyi kifungu. Haleluya.
Haleluya!
Ne gidwaro warruok.
Wanafaa utafute wokovu, sababu wokovu iko na nguvu.
Nikech warruok nigi teko. Ne gidwaro roho.
Unafaa utafute roho.
Ka ng'ato omanyo roho, ka ng'ato omanyo teko, to ok nobed maluor.
Mtu akitafuta roho, mtu akitafuta nguvu, hatakuwa na uoga, hata uoga ya usiku, hatakuwa na uoga.
Kata luoro mag otieno, ne ok nobed maluor. Daudi wacho niya, ng'ama dhi Nyasaye manyalo gik moko duto, ok nobed maluor.
Daudi anaeleza yule ambaye anaenda kwa Mungu ambaye anaweza yote, hatakuwa na uoga, hata uoga ya usiku, hatakuwa na uoga.
Kata luoro mar otieno, ok nobed maluor. Yesu teko mar jochiende, onyalo wacho to gino timore.
Yesu nguvu ya mapepo, anaweza sema ya inatendeka.
Haleluya.
Haleluya!
Iwinjo?
Sikiza,
Awinjo jatelo mar lweny.
nasikia kina ya vita leo, anasema hata watu wamekuchekelea, wacha kuogopa, sababu tuko na mtu fulani ambayo mbingu iliteua.
Kawuono awacho niya, kata ji osenyieri, we luor, nikech wan gi ng'ato mane polo owalo. Ndiko wacho niya, ji nowal e polo to gidagi kelo warruok.
Ndiko inasema watu waliteuliwa mbinguni na wamekataa kuleta wokovu.
Openjo Elija,
Na akauliza Elija, Elija, unaweza enda duniani ili usulubishe msalabani?
Elija nyalo dhi e piny mondo ogure e musalaba? Elija wacho ni ok anyal.
Elija anasema siwezi.
Owacho ne Isaya, inyalo gure e piny?
Isaya akaambiwa unaweza enda duniani?
An ok anyal.
Mimi siwezi.
Nyoro Ezekiel, Ezekiel wacho niya, an ok anyal.
Wewe unasema fufua. Ezekiel anasema mimi siwezi.
Nyoro Jeremia, an ok anyal.
Anaitiwa Yeremia, mimi siwezi.
Nyamoro ma piny ong'eyo, chier mar okinyi, mane Maritha romogo, ema okelo geno.
Roho bora ambao watu wanajua masifu ya asubuhi ambao Maritha alikutana nayo, yeye ndiye analeta tumaini.
Ndiko wacho niya, owacho ni wuora, adhi e piny mondo akel warruok mondo misando kata dichwo misando mondo oyud warruok.
Andiko inasema amesema, Baba, nilienda duniani ili nilete wokovu wana kwa wale wateswa ama wale wanateswa wapate wokovu.
Warruok gima lich mane polo owalo.
Wokovu ni kitu ajabu ambao mbingu iliteua.
Haleluya.
Haleluya!
Wabro chome sibuorno mar dhood Juda.
Tutamlenga huyo simba wa mlango wa Yuda.
Ndiko wacho niya, wuok e dhood Jesse, wuok e dhood Jesse, Bethlehem kanyo, kama nochano emonyuole Yesu.
Ndiko inasema yeye ni mtoto wa Jese, ametoka lango la Jese kule Bethlehemu, mahali alikuwa amenena, ndio amezaa Yesu.
Yesu nonyuol kanye?
Yesu anasema wapi?
Onyuole kund dhok.
Amezaliwa wapi?
Wabiro gi Yesu.
Tutakuja na Yesu.
Yesu makanika onyalo biro.
Yesu ambaye ni makanika anaweza kuja.
Kidi mane ji oweyo, kidi mikelo ngima.
Yule watu walimwachilia, analaleta uzima.
Kawuono awacho niya, kata jachien omako iyi, imako iyi, jachien golo, kata idhiyo, jachien odagi.
Leo nasema hata shetani ashike tumbo, ameshika mimba, shetani anatoa. Hata ukienda
Awacho niya, Yesu nigi dwoko.
ambia hivi, Yesu hakunijibu.
Okil kama loka, oen monyalo timo.
Ni kama huyu wengine, yeye ndiye anaweza tenda.
Gima duoko ne otamore.
Pengine watu walikataa.
Yesu chiero na jomotho.
Yesu anafufua wafu.
Awinjo Yesu, awinjo teko, awinjo Yesu, awinjo teko.
Nahisi Yesu, nahisi nguvu, nahisi Yesu, nahisi nguvu.
Yesu auka yamo, Yesu auka yamo.
Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Awinjo Yesu, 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 Yesu.
Nahisi Yesu, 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 Glory Yesu. Hallelujah.
Joma choma Yesu, joma choma Yesu.
Lenga Yesu, lenga huyu Yesu.
Kapok owari, luong aluonga Yesu.
Kama hujaokoka, ita Yesu akuokoe.
Kano pok odonjo, many amanya roho.
Kama hajaingia, tafuta huyo roho.
Ka wach moro tek, luong aluonga Yesu.
Kama kuna neno ngumu, ita Yesu okoe moyo wangu.
War chunya, Yesu war chunya.
Yesu niokoe.
Watu Warumi. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Komanda. Asante Jemedari. Asante Jemedari wa vita. Wewe ndio komanda. Asante Baba. Iromo Jokedo.
Oh, Nyasaye maratego. Aseyie. Aseyie Nyasaye. Eh, Nyasaye. Wasebiro. Ah, Nyasaye. Ah, Nyasaye. Daudi wacho ni Nyasaye. Kokibiro. Wasikwa nyalo rado. Ah, Nyasaye. Waseyie. Isemiyowa teko. Mar Nyasaye kata gima Nyasaye kata gima. Jehova mar oganda. Jehova mar Nyasaye waseluongi. Ah, Jehova. Nyasaye maratego. Waseluongi. Jehova maratego. Waluongi Nyasaye. Waluongi matek. Iwacho ni waluongi. Nyasaye. Jehova maratego. Nyasaye maratego. Jehova maratego. Waseluongi. Iwacho ni gik ma dhano ok nyal. Nyasaye kobiro Jehova maratego. Nyasaye maratego.